Mazungumzo mengi sana kuhusu mchezaji Feisal Sufi Feitoto. Vipi kwa upande wenu nyinyi Azam, ni kama mpo kimya, japo kuna wakati unaibuka na kuyajibu haya. Hii namba 10 vipi inaendelea kusalia viunga vya Azam Thabit Zakaria, ama huenda akawaponyoka? Ama una neno gani kwa yale yanayozungumzwa kuhusu Feitoto? Yanazungumzwa mengi Thabit, na wewe ndio mwenye uwezo wa kulisemea, sababu ndio mwenye dhamana ya kuisemea Azam.
Sisi tumeshasema sana mpaka makao yanakauka. Lakini hakuna ambacho kinabadilika. Watu nyinyi hamtaki kuelewa, hamtaki kukubali. Lakini ukweli ni kwamba sisi kwanza tunapomsaidi mchezaji yoyote tunaheshimu mkataba tulionao na yeye. Na tunataka na yeye aheshimu mkataba alionao na sisi.
Ndio.
Kwa sababu tulisaini mkataba kwa pamoja ambao utaisha 2026. Basi hiyo inabidi ibaki hivyo, sisi tuiheshimu na mchezaji aheshimu.
Yaani kwamba nyinyi mnakaa kwenye ile kandarasi ambayo mliingia nyinyi na yeye.
Na yeye pia tunataka akae humo.
Sasa labda kama akisema mikataba pia uvunjwa kuna wakati, na nyinyi mkasema kama ana uwezo kuvunja avunje, mpo tayari kumwachia awaponyoke ama bado mnamhitaji?
Kwa nini hizo labda labda zinakuwa kitu cha maana? Kwa nini tu watu wasikae tu kimya? Kwa sababu unataka kutengeneza scenario ambayo haina maana yoyote.
Manake wanasema,
Labda kwa nini ikitokea hivi? Kwa nini ikitokea hivi? Kwa nini itokee?
manake kuna wakati ukimya mwingi nao wanasema kimya kingi kina mshindo.
Kwani wangapi wako kimya?
Na linaweza kuwa jibu pia, ukimya nalo jibu.
Kwa nini nasema hivi, kwa nini iwe yeye tu?
Ndio.
Yaani kwa nini wengine hawaulizwi huko? Kwa nini story inakuwa yeye tu kila siku mnazungumza tu yeye, unajua? Kwa hiyo inakuwa sio nani sana, sio mambo yenye tija sana. Kitu kikubwa ni kwamba as long as tumetoka na kusema, tulisema tu siku ya kwanza na saini kwamba amesaini miaka 3.
Ndio.
Hiyo ilikuwa 2023.
Ndio.
Na mara zote tumekuwa tukisema kwamba huyu mchezaji bado ana mkataba na sisi.
Ndio.
Sasa hizo scenario za kusema avunje, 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 ya nini sasa avunje? Kwani hapa wote si wafanyakazi? Hata wewe hapo ulipo unafanya kazi. Mbona wewe haujadili kuvunja mkataba wako? Kwa nini swali linakuwa avunje, avunje?
Kuna wakati labda unataka kubadili upepo Thabit Zakaria.
Naam?
Kuna wakati labda unataka kubadili upepo, uende ukapunge upepo sehemu nyingine.
Ndio nasema kwa nini haujadili wewe uvunje mkataba wako? Kwa nini upepo usibadilishe wewe?
Sasa mimi si labda nataka nibaki hapa hapa Passion, yeye labda anataka kuondoka Azam.
Wewe unataka kubaki, yeye ndo hataki kubaki. Yaani labda yeye ndo hataki. Kwa nini labda? Yaani kwa nini unatengeneza scenario ya labda?
Tunatengeneza engo nzuri ya kuzungumza Thabit Zakaria. Kwa nyinyi hamjapokea ofa yoyote kutoka klabu yoyote juu ya Feitoto Thabit?
Hamumtendei haki mchezaji na hapendi. Hamuitendei haki klabu na haipendi. Kwa sababu kuamka asubuhi na kutengeneza labda atavunja, labda atavunja. Kuna kitu gani kipo nyuma? Nani kakutuma wewe mpaka uwaze hivyo? Kwa nini usiwaze mwingine?
Na
Yaani kwa nini usiwaze bosi wako kaamka asubuhi kavunja redio yenu? Unafahamu? Yaani tengeneza scenario hiyo. Kama mnaweza kutengeneza scenario, tengenezeni hiyo studio, mnakaa pale ya studio mnajadili kwamba leo hivi hivi kesho bosi akiamka akasema kuanzia leo anafunga studio, inakuwaje akiamua tu?
ndio. Tutaenda wapi? Ndio.
Hii scenario inakuwa nzuri pia.
Lakini ndo tunajiuliza Thabit Zakaria, kwa nini azungumzwi Adolf Mutasingwa?
Na
Kwa nini azungumzwi Yahya Zayd wala Selemani Nado? Kwa nini Feitoto?
mnaozungumza ni nyinyi, ndio tuwaulize kwa nini hamzungumzi hao?
Manake hawatajwi. Hawatajwi
Nyinyi na nani hawataji? Nyinyi ndio kuwataja.
na vilabu vingine. Sasa Simba si wanasema wanamtaka Feitoto?
Kwani kuna klabu gani imetaja? Kuna klabu gani imetaja? Wewe umewasikia Simba wametaja siku moja?
Wanaonyesha wanamhitaji. Hayo yapo Thabit Zakaria.
Wameonyesha wapi? Yaani wameonyesha wapi? Yaani hebu niambie kwamba kuna siku moja wakaja wakaonesha hapa wapi?
Kwani nyinyi hamjapokea ofa yoyote?
Hiyo tumesema mara nyingi, sio tu ofa. Hatujapokea hata salamu ya kuulizia mchezaji. Hakuna klabu duniani hata nje ya dunia imewahi kuthubutu kusema chochote kuhusiana na mchezaji wetu yoyote tulionaye sasa, sio tu mmoja, yoyote yule, hakuna.
Kwa hiyo kwa ufupi ni uvumi kama vumi nyingine, na zipuuzwe vumi hizi.
Na nyinyi ndio mnazozikuza sana, japo tunakanusha kila siku, na nyinyi mkiamka tena mnatengeneza za kwenu. Ndio shida ya kuja.
Kwa hiyo tuogope matapeli, Feitoto hauzwi.
Na ndio maana tunasema yupo hapa, yupo sana. Jana mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa ameibuka na kusema he is here to stay.
Ndio.
Na nyie tumesikia muda wowote kwenye hizi harakati zenu za kutambulisha wachezaji mnakuja kukata mzizi wa fitina kusema kwamba Feitoto bado yupo sana.
Ameshasema mmiliki wa timu jana, sio muda wowote, mmiliki wa timu ameshasema jana kwamba yupo, haondoki.
Kwenye peji sasa admin anaipandisha lini hiyo taarifa ya Yusuf?
Ipo tayari, kwani wewe hii tangu jana ipo tayari. Tangu jana bosi kasema, na jana tangu jana ikapandishwa pale, bosi kasema haondoki.
Ala.
Na amesema kuwajibu nyinyi mkuu na kusema labda atavunja mkataba, labda atafanya nini, ndo amewajibu nyinyi.
Kwa hiyo watafute alternative nyingine, sio tena kwa Fei kama zilikuwepo hizo.
Wakina nani watafute? Nyinyi watu wa media ndo mtafute. Yaani nyinyi watu wa media, redio zote mjini, nje ya mji, wapi, kila siku zikiamka asubuhi wamemhamisha Fei, wamempeleka huku, wamempeleka huku, wamempeleka huku, wamempeleka huku. Kwa hiyo yeye ndo kawajibu wao kwamba jamani, huyu yupo.
Na story imekufa, story imefia hapo.
Nashukuru Mungu, kama itakufa itakuwa jambo zuri, mtakuwa msama dini na vitu vingine, hilo litakuwa limeisha.
Okay, sawa. Sasa wakati hao yakiendelea bana, Thabit Zakaria, kuna swali hapa pokea kwa Peter Passion ambaye ni moja kati ya watangazaji wetu hapa. Ana swali moja kabla hatujakuaga hapa.
Karibu sana ndugu yangu.
Bana Zakaria Thabiti, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambazo umeendelea kuzifanya ndani ya klabu yenu ya Azam FC.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana sana sana.
Ya, bila shaka bado taratibu za usajili zinaendelea ndani ya Azam FC, mkishuhudia michezo ya chani ambayo inaendelea. Kuna wachezaji pengine wameshawavutia, maana kuna baadhi ya nyota ambao inatajwa wanahusishwa na klabu yenu.
Ya, kuna nyota ndani ya chani na nje ya chani pia tunafuatilia. Kwa hiyo wakati wowote chochote kinawezekana ikatangazwa kutoka chani na kutoka nje ya chani.
Pengine na huyu winga anayetajwa Barakati Himidi ni sehemu ya wachezaji hao ambao wanapaswa kujiunga na Azam FC kwa msimu huu.
Sasa sio kitu sahihi sana kutaja sasa. Kitu kitakachokamilika ndio kitakachotajwa, kwa sababu mengi yanasemwa, lakini kilicho sahihi kitatajwa na Azam FC hapo baadaye.
Maana inatajwa Ijumaa anafika huyu.
Sawa, kutajwa ameshatajwa mengi sana. Ameshatajwa mengi sana. Mimi nachoomba tu watu wasubiri, kitakachofanyika kitakuja hadharani tu. Mwisho wa siku sisi tuko hapa hapa.
We ni gwiji Zakaria Thabiti. We ni gwiji Zakaria Thabiti. Wachezaji kama hawa akina Barakati Himidi mmewafuatilia kwa uzuri kabisa. Miaka yake ni mdogo sana, miaka 22. Kafanya kazi kubwa sana Sfaxien na maeneo mengine. Pengine umemfuatilia kwa ukaribu na anaweza akawafaa, maana tunakumbuka Jibril Sillah ameondoka tayari.
Kazi ya kufuatilia sio yangu, wanaofuatilia wapo wanaohusika. Kuna benchi la ufundi, kuna watu wasakataji wa klabu. Kwa hiyo watakuwa wameshafuatilia wachezaji mbalimbali watakaoangalia, kama huyo ni mmojawapo watakuwa wamemuona.
Wewe ni mwandishi pia Zakaria Thabiti, gwiji kabisa kwenye swala la uandishi. Ili jambo lako huwezi kulifuatilia kwa undani zaidi, ukiacha mbali nafasi yako na kofia ulionayo kama mkuu wa kitengo Azam, lakini ukivaa kofia ya uandishi wa michezo pia unaweza ukafuatilia hili na ukalifafanua kwa uzuri zaidi.
Sasa kufuatilia na kufafanua ni kitu ambacho kitakuwa kiko tayari. Yaani kwa mfano nikipewa taarifa kwamba huyu mchezaji tumeshamsaini, mimi sasa ndo naweza nikawa namfuatilia. Siwezi kufuatilia wachezaji ambao wanazungumza kwenye tetesi kwenye mitandao, nitafuatilia wangapi sasa?
Kwa haijafika kwenye meza yako hii.
Naam.
Haijafika kwenye meza yako hii.
Ipi hiyo?
Hii taarifa Barakat.
Hapana, sina taarifa yoyote kuhusiana na hiyo. Na naona tu kwenye mitandao hivyo mnavyosema ndo nikiona kwenye mitandao najua ndo yale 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 ya Afrika
Chuma kinatua Agosti 15 hichi. Kinatua chuma hiki. Zakaria Thabiti inatajwa Ijumaa. Bosi kashasema.
Okay, na mimi nasema mengi nimeona kwenye mitandao, yani sisi tuko nchi hii tumeona mengi kwenye mitandao. Kwa hiyo vingi vinaandikwa vinakuwa sio kweli, vingi ndio hivyo inavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi taarifa rasmi huwa naipata kutoka kwa viongozi wangu, sio kwenye mitandao.
Kwa hiyo Feisal mpaka 2000 na ngapi kubaki Azam?
Feisal mkataba wake aliosaini 2023 unaisha 2026.
Na Thabiti Zakaria, tulikuwa tunaona mna ile siku yenu ambayo ilisimama muda mrefu ya Azamka. Ile vipi kwa msimu huu? Maana vilabu vinajipanga kwa zile days zao. Nyinyi kwa msimu huu mnatuletea, maana yake mmeshusha vyuma, mmeshusha na kocha la soka Afrika. Mtatuletea burudani ya, mtakuwa mna siku yenu ya Azam.
Hapana, Azamka haipo tena safari hii kama ambavyo haikuwepo msimu uliopita na nyuma yake. Tunaomba radhi mashabiki wetu, lakini ni haya yote yanafanyika kwa nia njema ya klabu, kwa maslahi ya klabu. Kwa hiyo tunaomba watuelewe, siku itakapofika tutaitangaza na tutashirikiana pamoja.
Bana Thabit Zakaria, sisi tukushukuru kwa muda wako na tukutakieni kila la kheri huko Karatu.
Asante sana.